Waziri Mkuu amevipongeza vyombo vya habari kwa mchango mkubwa wa kuhamasisha ushiriki wa wananchi katika shughuli na utekelezaji wa mipango ya serikali pamoja na kampeni muhimu za kitaifa. Majaliwa ameyasema hayo leo Mei 3, 2024 wakati akizungumza na wanahabari na wadau wengine kwenye maadhimisho ya Siku ya Uhuru wa Vyombo vya Habari Duniani yaliyofanyika kitaifa kwenye ukumbi wa mikutano wa Jakaya Kikwete jijini Dodoma.
Kutokana na umuhimu wa uandishi wa habari na hasa tunapokwenda kuzungumzia mabadiliko haya, ni lazima usalama wenu uimarishwe. Moja kati ya changamoto zilizotolewa hapa ni swala la usalama na ulinzi wa wanahabari wanapofanya kazi yao. Hili tuendelee kulisimamia kwa weledi mkubwa kuhakikisha kwamba wanahabari wetu hawasumbuliwi popote wanapofanya kazi yao. Serikali yetu kupitia maelekezo ya Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwetu wasaidizi wake, tuna maelekezo thabiti ya kufanya kazi pamoja na wanahabari, wawe wale wa ndani ya serikali, hata kutoka sekta binafsi. Na kwa hiyo basi niendelee kuhakikishia kwamba ulinzi wenu mnapofanya kazi umeendelea kuimarishwa.
Kwa upande wao, washiriki wa maadhimisho hayo wamesema kuwa sasa ni wakati wa kupata vitendo zaidi kuliko kuzungumza na kuwatia matumaini. Hayo yamesemwa na mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya Mwananchi Communication Limited wakati anazungumza na Mwananchi Digital mara baada ya kutamatika kwa hotuba ya Waziri Mkuu.
Sisi kama viongozi wa vyombo vya habari na taasisi zake tungependa tuone vitendo zaidi, tungependa tuone vitendo zaidi kwa sababu kuzungumza kunakotutia matumaini kumekuwepo kwa miaka 3 sasa. Kwa mfano deni linalodaiwa na vyombo vya habari kwa serikali, tunamshukuru Waziri Mkuu kweli alipokuja pale Dodoma mkutano wa TEF alitoa maelekezo hayo na tukatoa taarifa kwamba nini tunadai na nini tunadaiwa, na tuliona tukiri kwamba kuna malipo yalifanyika alafu baadaye kama yakasimama, na changamoto kubwa iko kwenye local government, halmashauri zile, wale ndio wana deni ambalo hawalijaguswa kwa muda mrefu. Kwa hiyo tunafikiri wanavyoendelea kuchagiza, pengine hili sasa itaenda lifanyike. Lakini kikubwa zaidi kingine tunachokitaka ni kwamba kuzungumza sawa, tusisitize kabisa kwamba utendaji wa vyombo vya habari na uhuru wa vyombo vya habari utaimarika pale tu vyombo vya habari vinapokuwa na uwezo wa kiuchumi. Sehemu kubwa mojawapo ya kufanya viwe na uwezo wa kiuchumi ni hilo deni lilipwe. Sehemu ya pili, serikali inaendesha miradi mbalimbali. Wafanyabiashara, jumuiya ya kibiashara wanafanya shughuli za kutoa taarifa ili wapate wateja. Kwa hiyo kumbe watu wote hao pamoja na serikali wanatakiwa katika kila miradi inayowekwa kuna bajeti ya kutoa taarifa kwa wananchi. Sasa kama kuna bajeti ya kutoa taarifa kwa wananchi, kwa nini haitumiki kwa vyombo vya habari vinapofanya kazi yake? Cha kwanza. Cha pili, masuala ya kodi. Je, kwa kiasi gani serikali inaweza kuangalia kuweka unafuu, kwa sababu tunatoa huduma, ndio tuko kwenye biashara, lakini tunafanya biashara ili tutoe huduma. Kwa hiyo ingewezekana kwamba tukatoa huduma tu bila kufanya biashara, maanake tungehitaji ruzuku, lakini hatupati ruzuku. Kumbe tunatakiwa tupate kipato cha kutuwezesha kufanya kazi zetu na kuwalipa waandishi vizuri, nao waishi vizuri, alafu tutoe hiyo huduma ambayo inasaidia maendeleo ya nchi. Kwa nafikiri swala la uchumi, matatizo ya kwamba waandishi hawana mikataba hayana nini, msingi wake ni ufinyu wa rasilimali kutokana na uhaba ugumu wa vyombo vya habari kujiendesha, na ugumu huo unachangiwa na madeni makubwa yaliyopo ambayo hayajalipwa.
Na washiriki wengine nao wakatia neno juu ya mustakabali wa vyombo vya habari kuelekea chaguzi zijazo.
Tatizo kubwa lililokuwepo ni kwamba baadhi ya viongozi wetu hawana mwamko, wakaona kwamba vyombo vya habari ni partners, washirika wa maendeleo.
Huwa wao wanapenda vyombo vya habari wakati wa uchaguzi, wakishafika juu wanajisahau kwamba wao ni watumishi wa umma. Umeelewa? Kwa mfano, wao kila wakati hawataki wakosolewe, wanataka wao waseme na umma huo unasikiliza tu, kama vile wapo kanisani, padri anatoa mhadhara au msikitini, wasiulizwe. Na hii ni mbaya kwa sababu wamejijengea baadhi yao, anafika pale anakuambia wizara yangu, idara yangu, badala ya kujua kwamba yeye kapewa dhamana tu. Mimi huwa nawaambia kama hutaki kuulizwa kuhusu swala la nchi hii na wewe ni kiongozi, basi acha, tafuta pahala sokoni uze nyanya. Lakini ukishakuwa kiongozi, unaongoza taasisi ya umma, umma unayo haki ya kupata kujua kazi unayofanya.
Kuhusu uchumi wa vyombo vya habari, si vyombo ukasema kwamba labda ni vyombo vya private na nini, vyombo vyote vya habari vina tatizo hilo kwa sababu ya ukubwa wa nchi yetu. Mahitaji ni mengi, sehemu nyingi, kama unavyojua nchi yetu ni kubwa, kuna taarifa hata za vijijini, za wapi, si mjini peke yake. Lakini sasa unakuta mahitaji ya kuwa na wanahabari ni mengi, ila unakuta uwezo wa chombo cha habari unakuwa ni mdogo. Wakati mwingine si swala la kulaumu sana, lakini ni swala la kuangalia yani ile hali halisi ya chombo chenyewe cha habari. Lakini pia vyombo vya habari pia ni kushauriwa kwamba katika ule habari ya uchumi na nini, kuna kuzalisha, kuna kutafuta vyanzo vingine vya kuzalisha. Kwa mfano kama vyanzo vingine vya amini kama media nyingine zina labda zina uwekezaji sehemu nyingine na nini kwa ajili ya kuimarisha kile chombo chao cha habari. Kwa hiyo pengine labda wasitegemee chanzo kimoja cha ukusanyaji wa habari au upatikanaji wa habari tu ndio kikajaza pesa ambayo itawasaidia watu kwa ajili ya kulipa na kuendesha maisha ya wanahabari.